Wakati mwingine tena, mtazamaji wa Almas Digital, siku nyingine tulivu, ni kukaribisha sana kwa ajili ya kuangazia masuala mbalimbali ya kimichezo. Siku hii ya leo nipo ndani ya uwanja wa KMC Complex ambao unapatikana hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Nipata nafasi ya kuja kutembelea hapa na ninakwenda kufanya mahojiano maalum na meneja wa uwanja ambaye anahusika na uwanja huu, na moja ya mambo ambayo utajikita kuiangazia zaidi ni kuhusiana na zoezi hili la kufunga taa katika uwanja huu ili mwisho wa siku tushuhudie mechi za usiku zikichezwa katika huu uwanja. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Myahudi Poison Khan. Meneja, uko vizuri?
Naam, niko vizuri.
Mambo yanakwendaje bwana?
Namshukuru Mungu. Karibu.
Kabla ya yote, jitambulishe kwa wale ambao, kwa faida ya watazamaji wetu.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Kipendula, ndio meneja na msimamizi wa uwanja wa KMC Complex.
Ndiyo, hongera sana.
Asante sana.
Matumizi mengi sana makubwa ya uwanja huu, lakini bado mambo ni mazuri.
Ya, ni kweli.
Siri ni ipi?
Siri kubwa ni cooperation baina yetu sisi wasimamizi wa uwanja na mabosi wetu, kwa maana mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Ukiona cooperation kubwa na bosi, basi hakuna kinachoharibika, mambo yanakwenda vizuri sana.
Mambo yanakuwa ni mazuri. Ndiyo, ndio bwana. Jambo kubwa ambalo nataka tujikite ni kuhusiana na taa. Tumeona na zoezi la kufunga taa linaendelea na tuliona mkifanya baadhi ya majaribio na mambo mengine. Hem, tuambie mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Wewe umesema linaendelea, lakini mpaka sasa ufunga taa limekamilika.
Limekamilika?
Kwa maana kwa upande wa setting ya taa na ufungaji wa taa umekamilika kwa 100% taa kama taa. Ila operation yake nadhani ndo bado. Kwa maana ili kufikia hatua ya operation kuna vitu vikamilike vikae sawa. Wasimamizi wa ligi ambao ni bodi ya ligi na TFF, broadcasters wa ligi wanaohusika na mechi zao ili waje nao waone kama ziko tayari, wakishajiridhisha basi sasa tukaanza mechi za usiku.
Ndiyo.
Ndio kikubwa kilichobaki.
Na zoezi hilo linaweza kachukua muda gani?
Sisemi litachukua muda gani, maana baada ya taratibu ya tenda ya taa kukamilika, maanake sisi tunakabidhiwa na wao baada ya kutukabidhi, kwa sababu lengo la hizi taa kwa ajili ya kucheza mechi za usiku. Kwa sisi kama wasimamizi wa uwanja, baada ya wao kutukabidhi kama taa ziko tayari, lazima tuwa consult wenyewe wenye ligi yao ambao ni TFF, bodi ya ligi na waendeshaji wa michezo, kwa maana waonyeshaji.
Ndiyo.
Kwa tukishawaita wakishajiridhisha kwamba ziko tayari, basi tunaweza tukaanza kutumia.
Bwana, kabla ya kuendelea mbele zaidi, uwanja hapo nyuma kwa tunafahamu hakuna umeme. Hem, tuambie kwamba mmefikia wapi na taa zitakuwa zinaendeshwaje?
Masharti ya mechi ambazo timu viwanja ambavyo vina taa, hatuwezi kucheza mechi kwa kutumia umeme wa TANESCO.
TANESCO.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa maana hiyo, ili tuweze kuweza kuruhusiwa kucheza mechi, maanake lazima tujidhatiti kwamba tuko tayari kwa upande wa umeme wa TANESCO na umeme wetu binafsi, kwa maana majenereta ya reserve. Kwa hiyo kwa upande huo wa issue ya majenereta pia nadhani inaelekea vizuri. Maana nikasema wao wakija wakiona iko tayari tunaweza tukaanza. Hatua zote ziko vizuri na tunaelekea pazuri, na ndio maana kwenye mahojiano yangu yaliyopita niliwahi kusema kwamba ikifikia mwezi Januari uwanja wa KMC Complex tutakuwa tayari kucheza mechi za usiku. Yeah.
Aha, basi tuombe Mungu.
Kwa maana taratibu zote zitakuwa zimekamilika. Na kwenye issue ya umeme ambao umesema tuna changamoto au tulikuwa na changamoto ya umeme, kwa maana tulikuwa hatuna umeme mkubwa ambao wa kuweza kurun hili jengo kubwa.
Ndiyo.
Nao kila kitu kiko sawa. Nadhani ndani ya mwezi huu tutakuwa na umeme huo mkubwa ambao unaweza kuendesha taa, scoreboard na vitu vingine. Ila tu hatuwezi kusema tunacheza mechi za usiku kwa kutumia umeme wa TANESCO mpaka tukamilishe.
Haiwezekani. Wakati mwingine unazimika na kuwaka.
Yes. Yes, wadakta.
Bwana, hizi taa ambazo zimefungwa ni zimefungwa kwa ubora upi, na pengine zinaweza kuwa na tofauti na taa ambazo tumezoea kuziona katika viwanja vingine ambako mechi mbalimbali zinachezwa?
Kwa mujibu wa wafungaji wa taa na wataalam, hizi taa zina utofauti na viwanja vingine, ila zinafanana kwa mbali na viwanja vya Azam Complex na Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Yes, na kwa hiyo zinaweza zikawa tofauti nazo, zile zikawa ziko bora zaidi au zikawa zinafanana, lakini ni tofauti na viwanja vingine vyote ambavyo umeviona kwa Tanzania hii. Kwa hiyo ni taa ambazo zina ubora wa hali ya juu, na niwahakikishie tu Wapenzi na mashabiki wa mpira wanaopenda kuangalia mechi za usiku watafurahi wakija KMC Complex kwa kipindi ambacho taa zitakuwa ziko tayari.
Embe tuhadithie, wewe ndo mhusika wa hapa. Najua mmefanya majaribio, kuna wakati mwingine timu za vijana zinafanya mazoezi hapa usiku na mambo mengine. Namna zile taa zikiwashwa, hali ya muonekano na vitu vingine vinavyokuwa, inakuwa na hali ya namna gani?
Naweza nikakuhadithia nikapamba sana kwa sababu uwanja nausimamia mimi, au naweza nikakuhadithia nikaharibu sana wewe nikakupa majibu ambayo wewe huyataki. Mimi natamani sana Mistedi, siku ambayo itatokea tuna testi tena hizi taa nikualike ili uje kuona, lakini nikuhakikishie tu kwamba hizi taa ni taa bora sana kwa kutokea katika nchi ya Tanzania ambazo zitakuwa zinang'arisha katika uwanja wa KMC Complex.
Kabisa. Mtu akiwa jukwani kule unamuona vizuri kabisa.
Bila shaka jukwaani, uwanjani, wote wanaonekana vizuri.
Uwanjani huko hawapati shida.
Na siku ambayo taa hizi ziliwaka, wengi walikuwa wameshangaa, wanakaa nje wanashangaa hiki ni nini?
Kuna kitu gani?
Kuna kauli mbiu moja huwa napenda kuisema, hii ni kubwa sana, kwamba Manispaa ya Kinondoni imedhamiria kuang'arisha na kuwapa burudani wapenzi wa mpira na watizamaji wa mpira wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo taa ziko bora sana bila shaka.
Semaji la wana Kino Boys anatamba sana. Hii ni Santiago Bernabeu akipaita hivi. Endapo usiku
Ni Santiago Bernabeu ya Tanzania kwa upande wa taa.
Kwa hiyo watu wanasubiri kuona maneno yake na tambo zake zinaendana.
Inaweza kutimia. Inaweza kuendana kwa sababu hawezi kusema kitu ambacho hajawahi kukiona.
Vinaakisi ndio.
Kwa mradi msemaji amesema hivyo, maana yake hichi kitu anachokizungumza ni kitu halisia ambacho yeye mwenyewe amekiona na amekishuhudia. Kwa hiyo nikuhakikishie tu hizi taa ni bora sana.
Sawa. Tuachane na swala la taa kama ambavyo umetueleza hapo, zoezi limekamilika, mnasubiri wenye mamlaka waje wakague. Pengine kuna maendeleo mengine yanafanyika, ujenzi na ukarabati, kwa sababu uwanja huu
Sisi hatuna ukarabati. Hiyo kauli huwa naisemaga siku zote, hatuna ukarabati kwa sababu ukarabati ni kile kitendo ambacho kitu umekitengeneza kimeharibika then una repair.
ni ujenzi, jengo la zamani kimeharibika.
Huo ndio ukarabati. Sisi hatuna ukarabati kwa sababu hakuna kilichoharibika tunatengeneza.
Ujenzi ndio.
Sisi tuna muendelezo wa ujenzi kwa sababu hata hatukuwa nazo kabisa. Kwa hiyo tumejenga, maana yake ni kitu kipya. Technical bench hatukuwa nazo, zilikuwa za zamani, tumetoa tumeweka mpya. Sio kama tume repair zile za zamani, hapana.
Ndio.
Tumeweka mpya. Scoreboard hatukuwa nayo, tumefunga mpya. Kwa hiyo sisi tunaendelea kujenga, hatuna ukarabati. Kwa hiyo muendelezo wa ujenzi uliopo, tunajitahidi kutatua zile kero ambazo zilikuwa zinasumbua mashabiki na wapenzi wa mpira wote ambao walikuwa wanahudhuria Mwenge, zikiwemo hizo scoreboard, taa wanataka kuona usiku, upande wa majukwaa wanasema jua kali, caves.
Ndio. Kule kwa waandishi kule maana tunateseka.
Kwa hiyo sio tu waandishi, nimesema majukwaa kwa maana majukwaa yote kwa ujumla, hata mashabiki pia wanateseka. Kwa hiyo upande wa majukwaa yote tuna utaratibu wa kuwekea caves wote. Kwa hiyo muda si mrefu ni mkakati uliopo wa Manispaa ya Kinondoni kuhakikisha uwanja wao unakuwa bora.
Na huu ni mkakati.
Kwa hiyo muda si mrefu vitu vyote vitakuwa viko vizuri na watu wote watakao kuja Mwenge kucheza mechi kwa maana mchana na usiku watafurahia.
Meneja, kuna kile kigari cha kubebea wagonjwa tushazoea, tunavyoona kwenye TV tu, kwetu hamna. Tukiangalia mechi za Ulaya ama za kule kwa wenzetu kule Uarabuni, kiko wapi?
Kigali kipo, na kama ulikuwa shahidi kwenye mechi za awali kilitumika.
Mbona hakitumiki?
Tuna changamoto tu moja tu ya operations, kwa maana watu wa cooperate kile kigari, lakini wala hakuna shida yoyote. Kigari kipo vizuri na kipo sawa, na uzuri kwamba bodi yenyewe na TFF washakipitisha kwamba kiko tayari kwa matumizi. Kwa maana hiyo unaweza siku operator wakiwepo kitaonekana, siku asipokuwepo kwa changamoto basi tutawaambia, lakini kigari kipo na kinatumika.
Ni kama manispaa imepanga kufanya mapinduzi katika michezo.
Ni kweli ukiangalia masuala ya uwanja, miundombinu ya uwanja, maboresho au mwendelezo wa ujenzi wa uwanja, taa na nini na vitu vingine, tunaelekea huko. Lengo ni kwamba kila Mtanzania afurahi. Wale wafanyakazi ambao walikuwa na mechi za Jumatano sio Alhamisi mchana hatuwezi kuziona, nao watafurahi kwa maana tutakuwa tunacheza mechi usiku. Kwa hiyo lengo ni kwamba kila mmoja afurahi. Ndio maana nikasema mwanzo kwa manispaa imedhamiria kuwapa furaha watu wote ambao wanapenda mpira.
Tumalizie na hili. Mechi za usiku zinapokuja, naamini usalama pia unapaswa kuongezeka hapa Mwenge, uwanja ulipo ni mjini katikati. Mmejipangaje kwa hilo?
Kwa upande wa usalama, sisi wetu wa uwanja siku zote umedumishwa, sio kipindi cha mechi tu, hata kwa kipindi hichi ambacho hamna mechi. Tuna walinzi wetu ambao wako vizuri kabisa, na kwa kipindi cha mechi kama unavyojua kuna stewards wa team, kuna stewards wa TFF, kuna ma security officer ambao wanatusaidia sana kwenye swala la ulinzi wa uwanja. Kwa hiyo kwenye issue ya ulinzi na usalama wa uwanja, nothing to worry.
Kwa hiyo mechi za usiku watu waje tuzikianza.
Bila shaka kila kitu kiko vizuri, na ukizingatia hapa ni mjini, hakuna kitu cha kujificha, na umesema kuna ng'aa, kutakuwa kuna ng'aa kuliko hata mchana kama ulivyoona taa zilikuwa zinawaka. Kwa hiyo Hata mtu afanye uhalifu gani ndani ya manispaa ya Kinondoni au ndani ya uwanja wa KMC Complex ataonekana kwa kipindi hicho ambacho tunacheza mechi za usiku.
Bwana, mimi nikushukuru sana meneja.
Asante sana.
Kila laheri, kazi njema.
Karibu tena.
Asante sana bwana, nikupokee maiki hii. Umetoka kumsikia meneja wa uwanja wa KMC akieleza hapo kwa uzuri kabisa zoezi la taa tayari limekwisha kukamilika. Sasa hivi kilichobaki ni wenye mamlaka TFF na ambao wana mamlaka ya kurusha matangazo kuja kukagua taa hizi. Baada ya hapo sasa ruksa rasmi itatoka na tutashuhudia ratiba mbalimbali ya mechi za ambazo zinachezwa katika uwanja wa KMC zikahamishiwa usiku. Ni watu wengi sana wapenda gozi la ng'ombe wanatamani kuona ama kuja kushuhudia mechi za usiku katika uwanja huu wa KMC Complex. Unaweza kupaita nyumbani kwa wana Kino Boys. Endelea kufuatilia Almas Digital. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Myahudi Poison Khan.